Baba, ninajikabidhi mikononi mwako niliye mnyonge. Sijui nitakalolizungumza mbele ya watoto wako. Ninakuomba Bwana tu ukanitumie asubuhi ya leo ili nikapate kuleta ujumbe wako sawasawa na mapenzi yako yalivyo. Tunapofungua kurasa za Biblia, tunakualika Bwana ukapate kuendelea pamoja nasi. Zaidi ya yote ukatufunulia yaliyo mapenzi yako. Maana hili ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Lazima tujiulize unabii, tunapojifundisha unabii ni kitu gani? Maana dunia vile wanadamu wanavyozidi kujaa katika uso wa dunia, hivi ndivyo watu wa Mungu wanazidi kuchanganyikiwa vile vile. Ati nimesema aje? Jinsi watu wanazidi kujaa katika uso wa dunia, hivyo ndio watu wa Mungu pia wanazidi kuchanganyikiwa. Kwa sababu gani? Watu wa Mungu wanaanza kutoka katika mpango ambao Mungu amewawekea, wakaanza kujiwekea mipango yao, hivyo kumwacha Mungu. Lakini la ajabu ni kwamba wengi watasema nimeokoka, Yesu ni Bwana na niko na Yesu, naenda kanisani kila Sabato, naenda kanisani, nafunga, naomba, nahudhuria hata vipindi vya makambi. Lakini wengi unapowatazama kulingana na jicho la unabii, unapata kwamba wanaanza kutoka katika njia ya Mungu ambayo ameiweka. Ni kwa sababu moja, ni kwa sababu hawajakubali neno la unabii ambalo Mungu ametupatia kufanya kazi katika maisha yao. Sasa lazima tujiulize, unabii ni kitu gani? Maana kuna unabii mwingi tu mzee. Hata ukienda hapa chini kuna unabii hapa walisema fungeni mpaka mkufe mtaenda mbinguni. Si unabii huo? Kuna unabii wa kitambaa, maji inaitwa sijui maji ya nini, unarushia mtu kama dumu. Pia ni unabii. Lakini unabii ambao unazungumzwa katika maandiko ni upi? Na ni kitu gani katika maisha ya Mkristo yeyote yule, hata mimi nikiwemo? Sasa katika juma hili, kwa kipindi hiki cha unabii, itabidi tukubali kusoma. Mzee Elda, itabidi tukubali kusoma kidogo ili akili zetu zikapate kuwa connected na Mungu, tukijua mahali tupo na mahali tunapoelekea. Hebu nisomee kitabu cha Isaya. Isaya ni 46 aya yake ni ya 9. Hebu nisomee kitabu hicho, mtumishi barikiwa sana. Tunafanya utangulizi wapendwa. Isaya 46 aya yake ni ya 9 inasema aje?
46 aya ya 9 inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Ehe. Ngoja kidogo. Maandiko yanakuambia wewe na yananiambia mimi tufanye nini?
tukumbuke.
Kwa hivyo unapoambiwa ukumbuke, ina maana ni jambo ambalo labda lilikuwepo, ama ina maana kuna jambo ambalo ulikuwa unalifahamu lakini umefanya nini?
Umesahau
Umelisahau. Ndiyo Mwenyezi Mungu kwa kinywa cha Nabii Isaya anatuambia tukumbuke mambo ya nini?
ya kale.
Ya kale. Kwa nini? Endelea.
Inaendelea kusema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine kama mimi.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Eh.
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi.
Sawa. Endelea.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyo tendeka bado.
Ehe. Ndiyo.
Nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Ehe. Nami. Kwa hiyo Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake Isaya anatuambia sisi ambao tunaishi kipindi hiki cha mwisho, wakati historia ya dunia inafungwa taratibu, anatuhimiza kwamba tukumbuke mambo ya zamani za kale. Kukumbuka ina maana kwamba kama tulikuwa tunajua jambo na tumelisahau, tukumbuke ili tuweze kurekebisha maisha yetu yapate kuendeshana na mpango wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana neno la unabii linakuja katika kanisa letu.
Tunaambiwa tukumbuke mambo ya zamani za kale. Ujue mara nyingi tunapohubiri kule nje kwa crusade, maandiko haya huwa tunasafirisha, tunapelekea Pentekosto, tunapelekea Waislamu, tunapelekea wale wengine. Lakini andiko hili leo hii nataka nikwambie hivi, unaposikia ukumbuke mambo ya zamani za kale, hapa Mungu anazungumza na sisi ambao tumekita mizizi na tumefahamu kweli ya maandiko kama Waadventista wa Sabato. Andiko hili ni lako na andiko hili ni langu. Ndio maana Mungu anasema tukumbuke mambo ya zamani za kale, kwa sababu unabii unapokuja lazima utuamshe, na ndio tuamke. Maandiko yanatushauri lazima unabii utokee. Wacha ni prove point ya pili. Hebu tafuta kitabu cha Ezekieli 37 aya yake ni ya 4. Kitabu cha Ezekieli 37 aya yake ni ya 4. Ezekiel chapter 37 verses 4.
Linasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ngoja kidogo. Kwa hiyo Ezekieli anapoonyeshwa bonde la nini? La mifupa mikavu, anaambiwa afanye nini kwanza? Ndio ile mifupa ipate kupata nyama, ipate misuli, isimame, ifanye shughuli zingine. Ni jambo gani kwanza Ezekieli anaambiwa? Anaambiwa toa nini?
Unabii.
Unabii, prophesy. Toa unabii. Kwa hivyo ndiyo kitu kiuishwe tena, ndiyo jambo liwekwe imara tena, lazima unabii utimie ama utokee. Ndio Mungu anamwambia Ezekieli, toa unabii kwa mifupa hii, uiambie inuke tena. Kwa nini unabii? Hebu soma kitabu cha Petro ni wa pili 1 mstari wake ni wa 19, alafu tutarudi juu baadaye. Maana duniani kama vile tunaona kuna unabii mwingi tu ambao uko, na wanadamu wanazidi kusema mimi naenda kwa fulani ili nikapatiwe utabiri wangu, naenda kwa fulani ili angalau nyota yangu irudishwe. Kitu kinachowapeleka kule kwa wingi ni unabii. Ngoja kidogo niwaulize, mnataka kuniambia hakuna wasabato wameenda huko Mavueni kwa mfano? Si wako wengi? Huyo kilichomtoa kanisani ni nini? Akaenda huko kwa sababu ameambiwa kuna nyota inafanya nini? Inaregeshwa. Lakini huyu mtu angelikuwa ni msomi wa maandiko na angelikuwa okay, nisiseme kwamba si msomi wa maandiko, maana Waadventista wanajulikana kama watu wa nini? Wa vitabu. Mimi kabla sijaingia katika kanisa hili, nimezaliwa katika kanisa la Salvation Army. Wazazi wangu walikuwa wachungaji wa kanisa hilo, cheo cha meja, na tulikuwa tunajua kanisa hili la Waadventista wa Sabato ni kanisa la watu wasomi. Kwa hivyo wamesoma Biblia ndio, lakini kuruhusu Mungu afanye kazi katika maisha yao ndio imekuwa mtihani. Ndio sababu unaona mtu ataacha unabii wa kweli, ataondoka, ataenda katika nabii zingine ambazo si za kweli. Na mtu anaketi pale anasema nimekuja hata mimi nirudishiwe nyota yangu. Nataka nikwambie hivi, unaposikia yote anadini na mambo ya nyota, ujue huyo ni mganga, ni mganga kabisa. Na kadri tunapoendelea tutaprove kwa maandiko. Kwa hivyo lazima tujue unabii una sehemu gani katika maisha yetu. Ndio Petro anazungumza, anasema hivi. Petro ni wa pili, sura yake ni ya kwanza na aya yake ni ya 19. Mtumishi barikiwa sana. Petro ni wa pili 1 mstari wake ni wa 19.
Petro wa pili 1:19, Biblia inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
Ndio. Ngoja nikuulize swali. Hilo andiko hata wewe ukiangalia linazungumzia mtu wa deliverance. Barikiwa mtumishi. Ama watu wa Shakahola. Si ni sisi tunazungumzia? Linasema aje? Nasi tuko na nini?
Neno la unabii
Tuko na neno la unabii ambalo maandiko yanasema hilo neno la unabii liko imara zaidi.
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa iangazayo mbali penye giza, Mwafanya vyema mpaka
Ndiyo. Ehe. Kutakapopambazuka. Ehe.
kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Kwa hiyo maandiko yanasema tuko na neno la unabii ambalo liko imara zaidi. Na maandiko yanatushauri, yanasema tukiliangalia ile neno la unabii tunafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kufanya nini wapendwa?
Kuonekana.
Kuzuka ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo tutakapozingatia neno la unabii, kuna uhakika mmoja ambao ninaupata katika maandiko ambao ningependa hata wewe upate kuupata, kwamba nyota ya asubuhi itafanya nini wapendwa?
Itazuka.
Itazuka ndani ya mioyo yetu.
Amen. Amen.
Sasa swali ambalo nataka tujiulize, hii nyota ni ile ya mavueni ama ni ya gani ambayo itazuka ndani ya mioyo yetu tutakapoangalia neno la unabii? Mtumishi, barikiwa sana.
Amen. Amen. Karibu.
Usikose kwenda mbinguni, tuombeane sana.
Amen. Amen.
Nisomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 aya yake ni ya 16. Hii nyota ambayo itazuka mioyoni mwetu tutakaposhika neno la unabii ni gani? Ili tutakapoondoka, kama vile theme song inasema, walio gizani tuwapelekee ujumbe wakiwa pale, na tunasema nitakwenda, na tunasema I will go, na sasa tumeongeza get, na tutakuwa na matishati nyingi zimeandikwa get involved na I will go.
Involved.
Si ziko t-shirt? Lakini swali lazima ujiulize, unapovaa hiyo t-shirt unaenda ama unaenda wapi? Maana mimi nimeona nyingi naziona ziko kwa soko, sijaona zimeenda kutangaza ujumbe. Soma mtumishi, hii nyota itakayozuka mioyoni mwetu ni gani? Soma
Ufunuo 22:18 16 linasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo ambayo katika mambo hayo katika makanisa.
16. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mimi ndimi niliye shina na mzawa wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ehe. Kwa hivyo Yesu anasema yeye ndiye nyota yenye kung'aa ya lini?
Asubuhi.
Ya asubuhi. Ina maana kwamba tukishika neno la unabii kama vile tunavyoshauriwa kupitia maandiko matakatifu, Yesu mwenyewe atatuongoza katika njia salama. Unajua nimesubiri mseme amina, maana hiyo point ni kubwa sana. Nimeitafuta parefu ndio nikailete. Tukishika neno la unabii, maandiko yanatuhakikishia kwamba Kristo mwenyewe atakuwa pamoja na kina nani? Pamoja nasi, kwa sababu hiyo ndio taa inayotumulikia mahali penye giza. Historia ya dunia wapendwa, inafungwa, na Mungu hataki watu wake wapate kupotea. Maana Mungu anasema moto wa jehanamu umeandaliwa shetani na nani? Na malaika zake. Wewe mwanadamu hujaandaliwa moto wa jehanamu. Sasa itakuwa ni ole kwako, itakuwa ni ole kwangu, baada ya ujumbe huu wote, baada ya kupokea mambo yote, utajiri mkubwa namna hii, tupate kuwa ni wenye kupotea. Ngoja nikuonyeshe kitu fulani kidogo tu. Hebu enda kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 8 aya yake ni ya 5. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo tu kwa sababu Mungu ni mwema katika maisha yetu. Katika kitabu cha Mathayo 8 aya yake ni ya 5.
Mathayo 8
Nataka uangalie jambo kidogo pale. Hebu soma mtumishi.
inasema, na alipoingia Kapernaum,
Ehe. Yesu, maandiko anasema alipoingia wapi? Nataka tuweke kituo pale kidogo. Maandiko anasema Yesu alipoingia Kapernaum. Sasa swali ambalo tunapaswa kujiuliza la haraka ni kwamba hii Kapernaum ni nini ama ni wapi? Maana mara nyingi Yesu ametajwa akiwa Kapernaum, ametoka Kapernaum, amepita Kapernaum. Lazima tujiulize hii Kapernaum ni kitu gani ama ni nini? Wadadisi wanasema Kapernaum ilikuwa katika junction ama ilikuwa katika mahali ambapo barabara zinakutania. Kwa hivyo ndio uende Judea lazima upite wapi? Kapernaum. Ndio uende Jeriko lazima upite wapi? Kapernaum. Kwa hiyo Kapernaum inaonekana kwamba ilifanikiwa kupata ujumbe wa Yesu kwa kiasi kikubwa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kapernaum ilipata ujumbe wa Yesu mara kwa mara, maana Yesu akienda mahali popote, akienda Samaria alikuwa anapita Kapernaum, Anapeana ujumbe. Akienda Jeriko anapita Kapernaum. Akienda wapi? Anapita Kapernaum. Kapernaum ilikuwa kwa junction ambayo ilikuwa imepata ujumbe mwingi wa kuokoa. Sasa maandiko yanasema Yesu alipokuwa akienda ama akiingia Kapernaum, pakatokea kitu gani mtumishi?
Afisa mmoja alimjia
Kuna afisa mmoja akamjia Yesu.
akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa huyu ni afisa mmoja, Biblia ya Kiingereza inasema centurion, ambaye alimkuta Yesu akiwa Kapernaum. Akamwambia, Bwana, mtumishi wangu amegonjeka, tena yuko katika hali mbaya, naomba ukamhudumie. Kapernaum pale ambapo Yesu alikuwa, ndipo huyu askari ama afisa alipokuwa. Sasa ningependa tubebe mawazo yetu, tujiulize, tunaposikia Kapernaum, kulingana na roho ya unabii, Kapernaum ni wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tunaelewana tusalimiane. Haleluya.
Amen.
Nataka tujiulize hilo swali. Kulingana na roho ya unabii, Kapernaum, dada White anapoizungumzia anailinganisha na nini? Maana tumeona Kapernaum ilikuwa katika junction, ujumbe wote ulikuwa unaingia pale. Sasa kulingana na roho ya unabii, Kapernaum inalinganishwa na nini? Sijui kama hii kitu wanaweka roho ya unabii hapa, watumishi wale mko pale, mnaweka roho ya unabii hapa? Inaweza weka ama tusome hapa? Sawa, wacha tusome. Inaweza Last Day Events. Tafuta kitabu kinaitwa Last Day Events. Last Day Events page 48, paragraph yake ni ya pili. Nataka uone vile tuna utajiri mkubwa, lakini tusipoutumia vizuri, wapendwa watu wa Mungu, kuna uwezekano wa kufanya nini? Wa kupotea. Maana kama ni ujumbe wote tunao. Last Day Events. Okay, wacha tusome kwa haraka haraka hapa kwa wale labda ndio wanafika, maana kitambo watafute pale itachukua tena muda mwingine mrefu. Angalia, nasoma katika kitabu kinaitwa Last Day Events ama LDE page 48 na paragraph yake ni ya pili. Last Day Events page 48 na paragraph yake ni ya pili. Kapernaum. Maana dada White ameandika mambo mengi na roho ya nabii tuna imani kwamba ni nuru inayotuelekeza maandiko katika maandiko. Last Day Events page 48 paragraph yake ni ya pili, nasema hivi: of those who boast of the light, kwa wale wanaojivuna kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nuru. Ni nuru ama ni mwanga? Kwa sababu ya nuru nyingi walio nayo. Yet fail to walk in Christ says, na wamekataa kutembea katika Kristo. But I say unto you, it shall be more tolerable for Tyre and Sidon at the day of judgment than for you. Than for you. Yani itakuwa afadhali kwa Tiro na nini? Na Sidoni kuliko wewe. Wewe nani? Sikiza dada wetu vile anasema, and thou Capernaum, nawe Kapernaumu. Alafu dada wetu anasema Kapernaum ni nini? Seventh Day Adventist. Kwa hivyo kulingana na dada White, anapochukua Kapernaum, andiko lile la Kapernaum, mahali Yesu alikuwa anapitia akipeana ujumbe, mahali ujumbe ulikuwa unapitia kila wakati kabla hujaenda kwengine, dada White analinganisha Kapernaum na nini? Na Waadventista wa Sabato. Kwa nini? Maana tuko na nuru nyingi ambayo Mungu ametupatia kama kanisa. Tuna ujumbe mkubwa ambao Bwana ametupatia. Sasa dada White anasema itakuwa ni vigumu. Na tena anatoa mfano wa Tiro na Sidoni.
Na anasema it shall be more tolerable for Tyre and Sidon at the day of judgment than for you, and thou Capernaum, Seventh Day Adventist, who have had great light, ambao walikuwa na ujumbe mkubwa. Hiyo ingine nakuachia ukajisomee mwenyewe, ama tutamalizia kabla ya wiki hii haijamalizia. Kwa hivyo ujumbe mkubwa ambao Mungu amepatia kanisa lake, kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndio sababu unaona dada White analinganisha Waadventista wa Sabato na nini? Na Kapernaumu. Kwa nini? Maana Waadventista wa Sabato tuko na nuru kubwa ambao Mungu ametupatia, na maandiko akasema tuko na neno la unabii ambalo liko imara zaidi, ambalo tukiliangalia maandiko akasema tunafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kufanya nini? Kuzuka mioyoni mwetu. Kwa kipindi ambacho kimepita katika makambi ambayo ilipita na hata lesson ambayo ilipita ile kota nyingine, tumekuwa tukizungumzia kuhusu ujumbe wa malaika watatu, the three angels messages. Na nina imani katika makambi haya pia tutazungumzia ujumbe huo wa malaika watatu. Lakini ngoja tujiulize, ni nini ambacho tunahitajika katika kipindi hiki? Nasoma kitabu kinaitwa Christian Service. Kitabu kinaitwa Christian Service, ukurasa wa 152, paragrafu yake ni ya pili. Inasema, Blessed soul saving Bible truth are published in our papers. There are many who can help in the work of selling our periodicals. The Lord calls upon all of us to seek to save perishing souls. Mungu anataka wote tukapate kujumuika na kusaidiana kuokoa roho ambazo zinapotea. Sasa sikiliza point inayofuata. Satan is at work to deceive the very elect. Shetani naye ako katika mpango wa kudanganya hata walio nani? Walio wateule. Inanikumbusha nini? Hebu soma kitabu cha Isaya 14 mstari wake ni wa 12. Shetani naye pia ako na shughuli, ako kwa kazi ya kupotosha watu wa Mungu. Hiyo ni kazi ambayo shetani ako nayo. Angalia, sikia vile inasema.
Isaya 14
Inasema, ngoja kidogo mtumishi, utasoma tu pale. Satan is at work to deceive the very elect. And now is our time to work with vigilance. Vigilance kwa Kiswahili tunaweza tafsiri namna gani wapendwa?
kwa macho.
Kwa uangalifu, eh? Umakini wa hali ya juu, barikiwa sana. Inasema our books, vitabu vyetu. Naona kuna dada wa vitabu pale nyuma. Our books, vitabu vyetu, and the papers, na majarida, are to be brought before the notice of the people. Lazima iletwe wanadamu wakapata kufanya nini? Kujua na kufundishwa. Sikiliza. The gospel. Sasa hapo ndio naingia. The gospel of present truth is to be given to our cities. Ujumbe ama injili ya ujumbe wa sasa. Nimetafsiri vizuri, eh? Injili ya ujumbe wa sasa inafaa kufanya nini? Inafaa kuhubiriwa katika miji mikubwa, in our cities without delay. Yaani tunafaa kupeleka ujumbe, maandiko yakasema present truth, katika cities tena kwa haraka sana. Sasa hiyo unajua lazima tujiulize. Hii Mombasa mwisho kuhubiriwa ujumbe wa malaika watatu ilikuwa mwaka gani? Mwisho, if you can remember. Kama unaweza kumbuka. Mwisho kuhubiriwa ujumbe wa ngoja nikwambie. Mimi nilipoingia katika kanisa hili nilipata kitu ambacho kilikuwa kinaitwa mashambulio. Nani alipata hiyo? Ulipata, eh? Barikiwa mtumishi. Kitu kilikuwa kinaitwa nini?
Mashambulio,
Kwa nini kikaitwa mashambulio? Hebu jiulize. Mtumishi, kwa nini kikaitwa mashambulio? Maana ujumbe ulikuwa ni wa kufanya nini?
kutisha, kuharakisha.
Ati wa kushambulia. Ujumbe huu ulikuwa ni wa kuamsha watu mawazo yao, Wapate kujua kwamba tuko katika kipindi cha nini? Cha hatari. Ndio maana ujumbe huu kwa watu wengine walidhani kwamba ni mashambulio. Siku moja bwana mmoja akaniambia, hii ujumbe mnahubiri wa malaika watatu ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri ndio, lakini simuhubiri kama Yesu. Simuhubiri tu kama Yesu kwa upole na kwa upendo, Msikasirishe watu, msiwaingilie sana. Huyo ni mtu ananiambia tena, mshiriki Mwadventista wa Sabato. Nikamuuliza swali na mimi, brother, leo nikihubiri kama Yesu utakuwa rafiki yangu? Maana Yesu, tukihubiri kama Yesu, Yesu alihubiri miaka mingapi?
3.
Jameni, tusikae ni kama huwa tusomi maandiko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alihubiri miaka mingapi?
3.5.
Mwisho wake.
Akauawa.
Sasa hebu niambie, tukiamua kuhubiri kama Yesu, mzee, unaonaje hii Mombasa? Tuamue kuhubiri kama Yesu. Hii Mombasa, wacha Mombasa, hii Nyali peke yake. Weka mahoni speaker pale uanze kuhubiri. Kitu ya kwanza utaamkiwa na nini? Barua ya nini? Ya neema. Una disturb watu katika usingizi. Kuna mtu amefanya kazi mpaka saa 8 usiku anataka kupumzika. Kuna watu watoto wanasoma soma CBC wanataka kufanya nini? Kuna mwingine ana concentrate na vitu zake hataki kusikia hiyo. Utaletewa barua ya nini? Ya neema. If we preach like Christ. Yesu alihubiri miaka 3 msalabani. Paulo alihubiri namna gani? Paulo alihubiri kwa kutaja dhambi kwa nini? Kwa jina. Mwisho wake Paulo aliishia wapi? Paulo alikamatwa, anapigwa viboko 40 kasoro ngapi? Maana ikifika 40 itabidi hata ipigwa tena. Kwa hivyo watu wakawa wajanja, akasema sasa huyu ndio tuwezane naye, tutamchapa viboko ngapi? 39. Anaachiliwa, ndio amkamate tena. Paulo akawa ni mtu wa kukamatwa, kuwekwa ndani, anaachiliwa. Ni wapi akujahubiriwa? Anapeleka ujumbe. Mwishowe mtumishi wa Mungu Paulo alikatwa kichwa. Wapendwa, tupo?
Amen.
Petro alihubiri. Petro alitangaza ujumbe. Mwisho wake Petro aliishia wapi?
Msalabani.
Msalabani, kifo cha aibu, miguu juu, kichwa wapi?
Chini.
Mitume wa Yesu Kristo walihubiri, mwisho wao wengine wanafungwa kwa farasi, farasi anapigwa, anaanza kwenda. Watu wa Mungu wanaburutwa chini ya barabara, nyama zinaachwa barabarani, watu wanakufa kifo cha ajabu, watu wanakufa kifo ambacho ni cha aibu, kifo cha uchungu. Hao ni watumishi wa Kristo. Tomaso, nilisoma mahali walimuweka mahali wakamwambia imani ya Yesu Kristo utaachana nayo. Tomaso akasema siamini kama ninaweza nikaacha imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Tomaso mwisho wake aliishia namna gani? Tomaso alipigwa inaitwa nini ile? Mishale. Akakaa kama porcupine. Umewahi ona porcupine? Unajua hapa huenda labda hujaiona porcupine. Umewahi porcupine? Kila mahali mishale, watumishi wa Mungu. Maandiko, Roho ya Nabii imetuambia hivi kwamba ujumbe, injili ya present truth inafaa ipeanwe katika miji mikubwa kwa haraka iwezekanavyo. Lakini mara nyingi mimi nasikitika sana, ujumbe huu tunaupata tu katika makambi kama haya, na tunaenda nyumbani tukisema hakika kambi la mwaka 23 limekuwa lenye mibaraka katika maisha yangu. Na kwa bahati mbaya notes ambazo hata uliandika unaenda unazibwaga kwenye kabati, unaziacha pale, mtakutana nazo tena katika kambi lijalo. Haufanyii kazi ile ambayo tumepatiwa. Tunasema I will go, lakini hatuko tayari kwenda. Tunasema get involved, lakini hatuko tayari kwenda. Sasa itakuwa na faida gani? Roho Nabii nasema shetani naye ameamua kulete vurugu na kuhakikisha kwamba ujumbe wa Yesu haufanyi nini? Hauendi. Nimenikumbusha kitabu cha Isaya.
Isaya 14 anzia mstari wake ni wa 12. Isaya 14 mstari wake ni wa 12. Kuna ajenda ambazo shetani aliziweka. Soma mtumishi, tutaanzia hapo siku ya kesho.
Inasema 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Soma. Ehe. Ndio. Ehe. Sawa?
Nawe ulisema moyoni mwako,
Andika kama unaandika ajenda za shetani alizoziweka. Tutakuja kuanzia hapo siku ya kesho. Ajenda ya kwanza ya shetani alisema moyoni mwake namna gani?
nitapanda mpaka mbinguni,
Ajenda ya kwanza ya shetani Lucifer alisema nitapanda mpaka mbinguni. Hiyo ni ajenda number 1. Na ya pili,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
ajenda ya pili ya shetani akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za nani?
Za Mungu.
Hiyo ni ya pili. Na ya tatu
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika panda za mwisho za kaskazini.
wa mkutano. Ehe. Na ya nne
Nitapaa kupita vimo vya
mawingu.
mawingu,
Alafu ya tano,
nitafanana na yeye aliye juu.
angalia, shetani aliweka ajenda tano, na hizi ajenda lazima tuzishughulikie kabla tujamaliza kambi hili, ili tukapate kujua mawazo yake. Maandiko yanasema, andika kitabu hiki utasomea nyumbani, Wakorintho wa pili 2:11. Andiko yanasema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua nini? Fikira zake. Mungu ametufunulia kweli yote katika maandiko. Kwa hivyo kama Mwadventista wa Sabato utakubali kupotea, utapotea kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kufanya nini? Lakini Mungu hajakusudia kwamba watumishi wake wakapate kupotea. Mungu ametuwekea ukweli wote katika maandiko na anasema tufuate kweli hiyo, na kweli itatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame tumalize kwa maombi. Muda wangu ndio hivyo umeisha. Mi hupenda kutii muda. Kuna kitu niliambiwa, so ndio nimetii. Msijali kengele haijapigwa. Tunaomba. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema ni asanti kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika mafundisho ambayo yametangulia, na umetufundisha katika maandiko matakatifu. Roho ya unabii imezungumza kwamba shetani anaweka mikakati kuhakikisha kwamba kazi yako haitaenda mbele. Lakini Kristo umetuonya katika maandiko ukatuambia shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikira zake. Ni dhahiri kwamba umezifunua katika maandiko ajenda tano ambazo shetani ameziweka. Bwana umetufunulia katika maandiko, kitabu cha Isaya. Tunakuomba Bwana, tutakapozidi kuziangalia na kuzichunguza, wacha Roho yako Mtakatifu akazidi kutawala mawazo yetu, ili Bwana tukapate kukubali kweli yako na hatimaye tukapate kuondoka kutangaza ujumbe wako katika miji na vijiji kabla historia ya dunia haijafungwa. Jina lako litukuzwe katika kambi la mwaka huu, watumishi wako watakaposimama kuzungumza maneno yako, tunakuomba Kristo kawatumie kwa njia ya ajabu ujumbe maandiko ambao unataka watoto wako wasikie. Tunakuomba Bwana ukawakumbushe watumishi wako wayatoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa pamoja nasi tunapoendelea, hili ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Mbarikiwe sana.